Hebu ngoja nikufungue akili kidogo. Bwana huyu yuko tayari wewe mimba ulikawa nayo, kiumbe ambacho amekeka yeye kitolewe. Ambaye huyu mwanamume huyu hajui mtoto liko tumboni ni wa kike au wa kiume, handsome boy au lembo. Akifika duniani atakuwa nani? Rais au waziri mkuu au raia wa nchi ya Tanzania? Atakuwa tajiri au masikini? Atakuwa mchungaji au shehe? Bwana huyu yuko tayari mimba hiyo iweze kutolewa. Hayuko tayari kuona hata tumbo lako likivimbila hivi. Utakuwa tayari umeelewa yupo katika kundi la wanaume gani ambao nawazungumzia. Lulu, tumia akili. Asante sana.
Lulu, usimsikilize, huyo ni chizi tu. Fanya nilichokuambia, sawa?
Hauna akili wewe.
Lulu. Huyu mjinga ametokea wapi? Wanaharibia mambo yangu.
Asalamu mapenzi jamani, asalam. Nilizani nimepata bwana, kumbe ni kichaa. Ah, alhamdulillah. Mwenzenu mimi sina mbele wala nyuma.
Kuna mtu ananifuatilia nyuma. Mtajua ni jinsi gani muishi naye. Najua mnafahamu cha kufanya.
Ulikuwa unaenda wapi? Unayemfuatilia unamjua ni nani?
Yule si chizi tu.
Nakupa dakika chache sana. Usionekane katika huu mtaa.
Kupa dakika chache, hutakiwi kuonekana katika huu mtaa. Kupa dakika chache sana, usionekane katika huu mtaa.
Hey, we Lulu. Lulu. Ina maana unioni au?
Dachozi, samani, mawazo mengi.
Mawazo ya nini? Unawaza nini wakati wewe mtoto wa mama? Si wenzio tunatoka huko vijijini huko tunakuja huku kutafuta maisha viwandani. Na viwanda vyenyewe hivyo havieleweki, leo kesho una kazi, kesho huna kazi, eh? Afu isitoshe wewe upo na mama. Si wenzio tumekuja huku tunapanga. Haya, wewe unaishi na mama unawaza nini?
Dachozi, nawaza nitamwambia nini mama.
Kumwambia nini tena?
Dachozi, huwezi amini, yaani wanaume hawa.
Ehe, wanaume tena na wewe wamekufanyaje?
Dachozi, kwani unaenda wapi sasa hivi? Basi baadaye nitakuja kwako.
Haya, sawa.
Mayo. Karibu mayo.
Asante.
Ule mwana mayo.
Ah, maana mimi sielewi Kisukuma.
Eh, niwelage lolo.
Maana mimi Kisukuma sielewi.
Ndugu yangu, nani nikikwambia niwelage lolo maana yake niambie.
Safi.
Eh, niko poa mayo, niwelage.
Uko poa?
Nikikwambia niwelage ina maana niambie.
Mbona ongea Kiswahili sasa? Mimi Kisukuma sielewi, si nishakwambia.
Aya, sawa mayo, niambie mayo.
Nataka mchele kilo 1 na mafuta robo.
Vipi, hamna chengine ndugu yangu?
Labda tu naomba kinywaji.
Kijuisi gani?
Pesa nyeusi tu ya 500 inanitosha.
Ya baridi ya moto?
Ya baridi.
Sawa, kama shida. Chengine ndugu yangu, labda kama unaweza kuchukua, kuna mayai, kuna viungaunga hapa, kuna visukari, ngano.
Hapana. Sihitaji kingine, chukua hela.
Haina shida kunilipa hela mayo. Wewe hata ukiniambia ni kuongeza tata ila mayai ili haina shida. Wewe niambie tu nikupe chochote unachokitaka hapo.
Kivipi?
Hakuna bili yako hapo umelipiwa kama ya miezi 5 hivi mayo.